Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu walimwengu popote mlipo katika dunia hii, wa Tanzania na watu ambao sio wa Tanzania walikuwa nje ya Tanzania hii, nchi ya Tanzania hii. Kwa haraka haraka bila kupoteza muda kidogo, nitaka nizungumzie kwa ufupi kidogo historia yangu, ili khulasa kwa ufupi. Inawezekana kuna baadhi ya watu washai kuniona mahala sehemu nyingi kwenye majali ya dawa, wakiniona sehemu kwenye mitandao, labda kwenye TV, television, lakini mtu bado hajawahi kuona ni mimi ni nani. Kwa hiyo si vibaya pia nikaelezea kwa muda huu kwamba nielezee kwa story kwa ufupi mimi ni nani. Sio mbaya wala sio dhambi na wala sio kujifaharisha, na mimi mwenyewe sipendi kujifaharisha ama kujiona, ni kitu kibaya sana, lakini imenibidi nilazimike nifanye hivi, hasa katika ulimwengu ambao tunaishi. Lazima ulimwengu tunaishi, lazima watu wakutambue, ndio kitu muhimu. Sasa kuna kanuni inayosema ya kisuli fikri, asharifu man sharafa nafsa. Sharifu ni yule ambaye yeye mwenyewe kwanza anajiheshimu, anajithamini. Usipojithamini wewe, watu hawawezi kukuthamini. Jithamini wewe kwanza. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba nichukue fursa hii niweze kujitambulisha kwa ufupi tu, japokuwa Mwenyezi Mungu anajua mimi ni nani, anajua kabisa. Allah anajua mimi ni nani, anafahamu kabisa, lakini lazima na mimi niwaeleze wale ambao wasiojua kama mimi ni nani, japokuwa Mungu anajua, lakini kuna baadhi hawajui, binadamu hawajui mimi ni nani. Kwa hiyo mimi kwa jina langu naitwa Ramadhani Saidi Suleimani Kumbangulu. Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Mtunani, kata ya Vikumbulu, huko ndipozaliwa alhamdulillah. Lakini nikirudi katika ushekhe sasa, naitwa Sheikh Ramadhani Saidi Suleimani Kumbangulu, ni shekhe wa wilaya ya Kisarawe, shekhe wa wilaya ya Kisarawe kwa ushekhe. Nikirudi katika masuala ya kielimu sasa, elimu yangu ya dini, sizungumzie elimu ya kisekula, la, nazungumza elimu ya dini. Maana sasa yote watu wananijua kwa elimu ya dini, hawanijui kwa elimu ya sekula. Kama ninge watu wangenitambua kwa elimu ya kisekula ningeizungumzia, lakini mimi watu wananifahamu wengi au wananiona kwa elimu ya dini. Kwa hiyo mimi nizungumzie tu elimu hii ya dini niliyokuwa nayo, japokuwa si nyingi, si kubwa, lakini ninacho kidogo Mungu amenipa, na wala si shekhe mkubwa kupita wenzangu, hapana, ila naelezea kile ambacho Mungu amenipa. Maana yake hiyo kama ni zawadi Mungu amenipa au kama ni riziki. Ni riziki Mungu amenipa kidogo, na mimi lazima nizungumzie. Elimu yangu ya ibtidaia. Al-ibtidaia, ibtidaia ni ile elimu ya awali ya dini. Kila mmoja hiyo lazima wameisoma. Kuna watu wengine wamesoma kwa mashehe, kuna wengine wamesoma katika hizi almadaris hizi. Madrasa za kisasa hizi. Watu wamesoma vitu kama hivyo. Kwa sababu elimu yangu ya dini kabisa ya awali nimesoma, kuna madrasa moja inaitwa Madrasati Aminatu Al-Islamiyya. Madrasa hii iko pale kijiji cha Mtunani, tarafa ya Chole, kata ya Vikumburu. Hiyo ndio madrasa, hiyo ndio elimu yangu ya ibtidaia ya awali kabisa, ya msingi kabisa nimesoma hapo. Na hata ukienda kule ukiulizia utapata historia hiyo. Na hiyo madrasa mpaka leo ipo na bado inaendelea hiyo madrasa. Mpaka leo ipo, na hiyo madrasa mpaka leo bado inaendelea na inafanya kazi. Imetoa dufa nyingi, imetakharajisha wanafunzi wengi sana wamesoma hapo katika madrasa hiyo ya shekhe wetu Shekhe Adam Bane, Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki shekhe huyu mwaka jana amekufa shekhe wetu huyu, ndio shekhe wetu wa madrasa hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu, Allahumma ighfir warhamhu waskunhu fil janna. Alikuwa ni shekhe wetu mkubwa, ndio yeye alitufundishia, kama yeye ndio alikuwa mudiri katika madrasa ile. Baada ya hapo nilibahatika tena kusoma shule ya mutawasit, yani kiwango cha mutawasit, yani maana kama tuseme form 4 mutawasitu pale iko Ibn Abbas Kongowe, Ibn Abbas Kongowe. Hii shule inaitwa Ibn Abbas, iko Kongowe maeneo ya Mbagala. Pale mimi nilisoma. Mudiri wetu ni ndugu yetu anaitwa Makacha. Sheikh wetu Makacha ndio alikuwa mudiri wa madrasa hiyo ya mutawasit. Walikuwa walimu wengi, lakini yeye shekhe huyu Shekhe Makacha yeye ndio alikuwa mudiru katika madrasa hiyo. Mwenyezi Mungu ampe afya, na mpaka leo yupo na anaendelea anafanya kazi ya kufundisha pale. Baada ya hapo alhamdulillah, Mungu alijalia tena nilienda kuongeza elimu yangu tena Al-Haramaini kwa kiwango cha thanawi, kama vile form 6 katika upande wenzetu anaita thanawi. Thanawi nimesoma pale madrasa hiyo. Kipindi kile alikuwa mudiru ni Sheikh wetu Twaha Suleiman wa Bane. Twaha Suleiman Bane ndiye alikuwa mudiru wa ya chuo kile cha Al-Markaz Al-Haramain. Nilisoma pale na Mwenyezi Mungu alijalia kutunukiwa kupata shahada hiyo ya thanawi. Baada ya hapo sikuchoka, na mimi nilikuwa sichoki katika kutafuta elimu, fi talabil ilm. Mimi nilikuwa sichoki sana, na ukiangalia hata umri wangu mzima mimi umedili katika masuala, nimekita zaidi katika masuala ya dini, katika masuala ya elimu. Nilikuwa sichoki. Pamoja changamoto zilikuwa nyingi, lakini sichoki. Baada ya hapo nikajivutavuta, nikajikongoja, nikatuma application talab maombi chuo kimoja cha Kisauni pale Jamia University pale Kisauni, nikatuma maombi. Mungu alijalia nikapata maombi, nikabahatika kusoma kile chuo, na baadaye mwaka 2012 nikapata certificate ya degree ya Kulliyatu Dirasati Al-Islamia. Nilipata certificate ya degree. Mungu alijalia nikapata certificate ya degree ya chuo kikuu Jamia. Faculty nilichukua ni Kulliyatu Dirasati Al-Islamia, Kulliyatu Dirasati Al-Islamia. Maana yake hii Kulliyatu Dirasati Al-Islamia tofauti na Kulliyati Lugha, Kulliyati Sharia, Kulliyati Tarbia, tofauti. Maana hiyo ni khasa tu, lakini hii imekusanya amu, imekusanya mambo mengi. Kulliyatu Dirasati Al-Islamia, mambo ya nahwu, mambo ya lugha, mambo ya fiqhi, sira, wakadha wakadha wa haru majalla, imekusanya mambo mengi. Mungu alijalia nikaweza kupata certificate hii ya Kulliyatu Dirasati Al-Islamia. Allah Mungu akijalia sasa biidhnillah, baada kujua elimu yangu kwa ufupi ya elimu ya dini, Mungu akinijalia siku za mbele bitali nitazungumzia sasa katika masuala ya dawa. Nilikuwaje mimi katika masuala ya dawa? Kwa nini watu wananiona kwenye misikitini, wananiona kwenye hafla, wananiona sehemu mbalimbali? Hebu nina udhaifu gani katika dawa? Allah akiniwezesha, akinipa taufiki, basi inshallah nitaelezea. Billahi tawfiki, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.